Karibuni katika makala nyingine kuhusiana na mchakato wa kuwania uongozi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho. Hadi sasa wanachama wanne wameshajitokeza kutangaza dhamira yao ya kuwania uwenyekiti wa chama hicho, lakini ni wawili kati yao ambao wamegusa hisia za watu wengi sana. Hao ni mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na makamu wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa pamoja wanawania nafasi ya uwenyekiti. Na mjadala mkubwa unaoendelea hususan kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu aidha chama hicho kiendelee kuwa chini ya utawala wa Mheshimiwa Mbowe, kwa maana kwamba uongozi uliopo uendelee licha ya Mheshimiwa Mbowe kuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 20, au chama hicho kipate uongozi mpya ambao ndio Mheshimiwa Lissu amekuwa akiwania nafasi hiyo, kwa maana ya kuleta mabadiliko katika uongozi wa chama hicho. Lakini moja ambalo limejitokeza katika mijadala hii, hasa katika upande wa Mheshimiwa Mbowe, baadhi ya watetezi wa Mheshimiwa Mbowe wamekuwa wakijitahidi kukabiliana na hoja ya msingi ambayo imetolewa na Mheshimiwa Lissu au wafuasi wake kuhusiana na umuhimu wa kuleta mabadiliko katika uongozi wa chama hicho. Maelezo yanayotolewa na wafuasi wa Mbowe, wa Mheshimiwa Mbowe, ni kwamba mengi ya ambayo Mheshimiwa Lissu anayalalamikia, kwa namna moja au nyingine yeye ni sehemu ya hayo mambo. Kwa mfano, kuhusu swala la mapungufu kwenye katiba ya Chadema, ikiwa ni pamoja na kuondoa ukomo wa uongozi, uwenyekiti. Watetezi wa Mheshimiwa Mbowe wanasema kwamba Mheshimiwa Lissu alikuwa mwanasheria mkuu wa Chadema na alishiriki katika mchakato wa kuondoa ukomo wa uongozi. Kwa hiyo kwamba Mheshimiwa Mbowe anaweza kulaumiwa kwa kukaa madarakani miaka 20, lakini Mheshimiwa Lissu ana mchango wake katika kuhakikisha Mheshimiwa Mbowe amekaa madarakani kwa miaka 20. Hilo moja. Lakini jingine ambalo linazungumziwa ni kuhusiana na hizi tuhuma za ufisadi. Sasa inafahamika kwamba kuna mengi yaliyokuwa yakijiri ndani ya Chadema ambayo Watanzania walikuwa hawafahamu kwa kutofahamishwa au kwa kutoelewa. Na Watanzania wameshindwa kufahamu kwa sababu pamoja na mambo mengine ni watu kama Mheshimiwa Lissu kukaa kimya. Kweli katika siku za hivi karibuni Mheshimiwa Lissu alikwenda kwenye majukwaa na kusema kwamba kuna fedha, anasema fedha za Abduli ambazo zimeingizwa katika chama hicho na zimemwagwa katika uchaguzi wa viongozi katika ngazi ya majimbo na vitu kama hivyo. Lakini Mheshimiwa Lissu hakwenda mbali zaidi kwa sababu pengine angeweza kutamka hadharani kwamba mtu fulani au kiongozi fulani au viongozi fulani wameshiriki kwenye ufisadi, kwamba wamepokea fedha, kama kiwango kinafahamika na kama kuna ushahidi wa kutosha ungewekwa hadharani. Pengine Mheshimiwa Lissu angefukuzwa wanachama wa Chadema, pengine angechukuliwa hatua, lakini ingesaidia kumweka mbali na zile tuhuma, kwa sababu hata kama alikuwa amelalamikia kwenye vikao vya chama hicho, kama ameongelea kwenye uongozi, kama mmoja wa viongozi wa chama hicho, lakini alikuwa na fursa nzuri ya wakati huo, kwa sababu sasa hivi hoja inayojengwa na wapinzani wake ni kwamba kwa nini ayaongelee haya sasa, kwamba haya anayeongelea kwa sababu yeye anataka uongozi, anataka kuwa mwenyekiti wa chama. Anachofanya ni kitu sahihi kuelezea mapungufu yako ndani ya chama, lakini nadhani timing yake inaweza kuwa kidogo changamoto, kwa sababu ni rahisi kwa hii hoja kuonekana ina mashiko kwamba mbona ya maovu yote ulikuwa unayafahamu kipindi chote hiki, kwa nini uliyakalia kimya? Na hata kama uliongea katika ile kitu anasema kwa Kiingereza muted, kwamba sio kwa msisitizo mkubwa. Kwa hiyo hilo linaweza kuwa kidogo changamoto, lakini kama nilivyoahidi katika makala iliyopita, nitaendelea kuwaletea uchambuzi, lakini kwa leo nadhani hili dogo ambalo nilikuwa nimelileta linaweza kuamsha tafakuri zaidi. Nawatakia Jumapili njema, asanteni na kwaheri.